Ayuha almushahiduna alkiram, enyi wapenzi watukufu watizamaji, asayiduna wasayidat, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, ladayya kalmatul wajiza, na maneno machache tu. Maneno yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia Qur'ani imeletwa kwetu ma huwa shifa, iwe ni tiba, ni pozo, wa rahma na ni rehema. Wanasema tuqaddimu al-ahamma thumma al-muhim, siku zote hutangulizwa lile muhimu zaidi, then muhimu jengine linafuatia. Imetangulizwa tiba kuliko rahma, afya. Kwa hiyo Qur'ani ni tiba, na iko hadithi, man lam yashfu'uhu al-Qur'an, yule ambaye hatopona na Qur'an, la shifa'u lahu. Letee maji hata kwenye kopo, hata kama sinywi, basi huyo hana pozo. Naombeni niingie katika silaha mbili. Jana usiku nilikuwa nimelala, basi katikati ya usiku binti yangu mmoja kwa mke ambaye nililala kwake alikohoa sana. Kikohozi gani hichi? Amepewa dawa bado zimefua dafu, na watoto kumwa na vifua ni mambo ya kawaida. Sasa usiku ule nikasimama nikasali rakaa mbili salatul haja, nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mtoto kama yule wallahi nikamchukua nikamweka fi hidri, mapajani mwangu, nikamshika kifuani, nikamsomea suratul Fatiha mara 7, nikamsomea suratul Ikhlas mara 7, nikamsomea suratul Falaq mara 7, nikamsomea suratul Nas 7 mirar, fashafaha Allah. Nikayasomea na maji sura hizo mara moja moja, nikamnywesha. E bwana, tukalala mpaka asubuhi, tukalala. Basi kila tukifika katikati ya usiku namwamsha mamake, namwambia umeona muujiza wa Qur'ani? Wallahi, na nilisoma kwa yakini, kwa sababu kwa haraka haraka hapa tena hakuna jambo, hapoi na dawa huyu, zinachelewesha, anakohoa mpaka macho anatoa. Basi niliposoma sura hii khalas, hapo hapo nikupe bomu, nakupa bomu, na huu ni muujiza mkubwa. Chukua maji kama haya, yasomee Suratul Ra'd biakmaliha, kwa ukamilifu wake, kwa sababu Suratul Ra'd ina siri. Hizi sura zilizoanza hizi Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, hizi sura ambazo zimeanza wafasiri wasema wallahu a'lamu bimuradihi, zina siri kubwa. Maji kama haya yafungue, maanake kijana wangu yule nilimsomea ile hewa ikawa inaingia humo. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman, mpaka wala dhalin, amin. Huo ndio muujiza wa Qur'ani. Na ukijua Qur'ani inatisha, hata kama unazukam, flu na mafua, vinakufa vile vimelea, kwa sababu ndani yake yako maneno ya Allah. Sasa nakupa bomu, soma Suratul Ra'd, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaika, isome yote katika maji. Mtaleta balaa mtaani huko, na nidondoshee comment yako na ushuhuda. Ukisoma Suratul Ra'd, Soma tena suratu Yasin, likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Hakuna kitu kisichokuwa na moyo. Moyo wa Qur'ani suratu Yasini. Yasin wal Qur'anil Hakim. Wakati Mtume Mustafa sallallahu alaihi nyumba yake ilivyokuwa tahta hisar, akaambiwa inna lailatin lailatil hujum, leo unapigwa mapanga, la tanamu fi firashika fakhruj bisur'a ya Muhammad, toroka. Lakini kaifa takhruj, utatokaje? Faqra suratu Yasin, kabla hujatoka mlangoni soma Yasin. Alipoanza kuisoma wale wakorofi wote panyarodi wa Maka, idh nughashikumun nuas, wakapigwa na nuas, naumun tawilun, wote wakapigwa usingizi, kila mtu na panga lake. Jambazi kalala. Alipofika waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum idh yughashikum faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alipofika aya hiyo wote wakapigwa na usingizi, hawajamuona. Sasa Mtume naye akaona ili wajue nimepita hapa hapa kwa miguu yao, uchokozi kidogo, akachukua mchanga kamwagia masikio. Kila mmoja, huu mchanga vipi bwana? Muhammad ana matani mabaya bwana, kuonesha nimepita hapa mwamba. Kwa hiyo pia ukiwa una adui soma suratu Yasin. Kuna adui zaidi ya majini na wachawi. Sasa ile Yasin isome kwenye haya maji. Sura ya pili hiyo. Sura ya tatu, Suratu Dukhan. Suratu Dukhan ni sura hatari sana. Ulama wa ruqya wanasema habari zake kubwa, isome kwenye haya maji. Tunaenda hivyo, unakuja soma Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Siri wa yansuraka Allahu nasran aziza wa laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Isome Suratul Fathi. Ukishaisoma Suratul Fatihi kwenye maji kama haya, unakuja tena unasoma Suratul Waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussit. Hivyo soma mpaka mwisho. Puliza, naongeza bomu. Soma Suratul Rahman, shairi la Qur'an. Ar-Rahman. Hii ni suratu Makia katika zile 86 ndugu zangu, mpaka ilivyoshuka Mtume yushakil sahabihi, anafanyia tashkili masahaba zake, asema man musta'id minkum an yaqra hadhihi sura ila al-kuffar ila al-mushrikin. Sura ya Qur'ani, shairi la Qur'ani imeshuka, nani ataenda kuisoma pale kwa sanadidi Quraish, makafiri wa Maka? Akasema Abdullah bin Mas'ud, mimi nitakwenda. Sura hii ya Ar-Rahman unaisoma, na utakuta ukimsomea mgonjwa Suratul Rahman, kuna baadhi ya zituo ukifika, ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu manazil la tanfudhuna illa bisultan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yursalu alayk. Ukifika vituo kama hivi unakuta jini yule hey, yahtaz, anaanza kupaparika jini. Sasa hii suratu Ar-Rahmani yote inasomwa humu. Kisha katika maji kama hayo somea tena hapo hapo Suratul Jinni, Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ukimaliza zile kulukulu zetu tatu, ukishazisoma zile kulukulu tatu, puliza kwenye haya maji. Acha sikupi shida. Mtu yoyote mwenye majini, haya maji chukua, kamwagie tu, yani usikii tena korokoro za majini. Mwagie kichwani vu, au mnyweshe kwanza uone hiyo vurugu yake. Hai, nakufa, sumu hizo, mpige nayo, kila akija huku mpige nayo, mwambie kweli hili ni bomu toka kwa Allah. Hata mtu mwenye majini ajifunge mwenyewe kamba za miguu na mikono, alafu aanze kujinywesha, atulie, aone muujiza, kwa sababu wajaalna minal mai kulla shay'in hai. Haya maji yanaleta uhai, na kuna maji ya aina saba, siku nyingine tutakuja kuyaelekeza: maji ya mvua, maji ya chemchem, maji ya Zamzam, maji kadhaa. Alafu ukichanganya, ukifanya visomo kama hivyo, basi habari zake pia ni kubwa. Kwa hiyo hii ni takrima. Mwenye mtoto wake anayeumwa asome kama vile alivyomfanyia binti yangu, lakini pia sawa bin sawia, yule ambaye ana mahoka mahoka na majini atumie maji kama haya. Umeshindwa kutumia mbinu hizo, basi ilhiq, njoo ukutane pamoja na sisi, tutakutengeneza kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo, kwa sababu majini hatuwapendi, haya maneno sikutaka kuyasema, lakini nilikuwa leo nataka nioneshe kwa nini unasomewa na majini wanarudi mwilini. Kwani huwezi kuishi bila majini? Na kwa nini tunawapa nguvu kubwa wachawi? Fulani ndo ananitupia. Hivi kweli Mwenyezi Mungu asikubali dua zako wewe, akubali za mchawi tu kukurudishia miskadi kama hiyo? Ilikuwa ni uchambuzi yakinifu na ahamu shaya, na nilikaa kwa ajili ya kukizungumza hiki, lakini mambo ni kwa kupangwa, pengine haya yatakuwa na istifada zaidi, basi tuaidhike na hayo.